Ni bayana kama jua la mtikati ya kuwa mazingira ndiyo asili ya maisha makamilifu. Bila ya mazingira hatujaumbwa tukaumbika, na ni wajibu wetu sisi sote kujifunga nira na kulivalia njuga suala hili la mazingira, na tukubaliane kuwa mazingira ni kama tabibu tu. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini nasema haya, lakini ukweli ni kwamba dunia ikiwa katika kuhangaika kutafuta suluhu ya ongezeko la joto linalotokana na uharibifu mkubwa wa mazingira unaoendelea kote duniani, wanasayansi na wasomi bado hawajapata suluhu ya changamoto hiyo, jambo ambalo linaendelea kuhatarisha maisha ya binadamu na viumbe wengine walioko katika uso wa dunia. Ongezeko hili la joto husababishwa na mambo mbalimbali kulingana na kiwango cha uchumi wa taifa husika, ambapo kwa mataifa yaliyoendelea kiuchumi na viwanda, uchafuzi wa mazingira husababishwa na shughuli za viwanda, majaribio mbalimbali ya kisayansi na mambo mengine kama hayo. Wakati kwa nchi za ulimwengu wa tatu, uchafuzi wa mazingira husababishwa na uchomaji holela wa mkaa, ukataji wa miti wakati wa kuandaa mashamba, kilimo cha kuhamahama na mambo mengine ikiwemo mila na desturi mbalimbali potofu. Mtoto amesemwa kuwa ni taifa la kesho, kwani baada ya muda mchache mbeleni watoto wa leo ndio wakulima, viongozi na wafanyakazi wa viwandani wa hapo baadaye, na maendeleo mengine mengi yanayohusu maisha yao ya kawaida ya binadamu. Juhudi ya kupambana na uharibifu mkubwa wa mazingira duniani inapaswa kuelezwa kwa watoto ili watambue umuhimu wa mazingira na waone umuhimu wa kutunza na kulinda mazingira pamoja na kuyaendeleza kwa maslahi ya jamii yao na taifa kwa ujumla wake. Fuatana nami kwenye makala haya kujua namna ambavyo halmashauri ya wilaya ya Chunya ilivyotambua umuhimu wa kuwekeza kwenye elimu ya mazingira kwa wanafunzi ili elimu hiyo waanze kuiishi wawapo shuleni, watakapokuwa nyumbani kwao na watakapoanza kuishi maisha yao ya utu uzima. Halmashauri ya wilaya ya Chunya ina zaidi ya wanafunzi 80,000 wa shule za awali, msingi na sekondari. Kwa dhana ya makala haya, hawa wote ni wadau wazuri wa mazingira ambao wakipatiwa elimu ipasavyo watakuwa mawakala wema wa mazingira wilayani Chunya, Tanzania na ikiwezekana hata nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya wametambua mchango wa kundi hili katika utunzaji endelevu wa mazingira. Hivyo wanafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha elimu ya utunzaji wa mazingira inafundishwa na kusimamiwa kwa vitendo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, ndugu Tamim Kambona, anaeleza mpango wake juu ya utunzaji wa mazingira kwa kuanza kusimamia upatikanaji wa elimu ya mazingira kwa wanafunzi wote pamoja na kusimamia upatikanaji wa miche ya miti kwa ajili ya kupanda kama sehemu ya elimu kwa shule zote za msingi na sekondari, huku akiahidi kuendelea kufikiria namna bora ya kuwapa zawadi wale watakaofanya vizuri.
Tuna lengo kubwa la kutunza mazingira. Kwanza niwapongeze wananchi wa Chunya, wanajitahidi sana kwenye utunzaji wa mazingira. Utaona kijani Chunya iko juu tofauti na watu wengi wanavyofikiria Chunya, wanachukulia ni sehemu kame sana, lakini ni sehemu ambayo iko vizuri. Na utaona hata juzi niliagiza watu wa mazingira hapa, badala ya kumuita mtu aje afanye kazi ya kutengeneza garden kwenye jengo hili la halmashauri, tumwambia wao ndio wataalamu. Hatuna sababu ya kulipa milioni 20 kwa mkandarasi aje kutengenezea bustani wakati tuna wataalamu waliosomea fani ile. Ndio maana tumewaelekeza sasa na nimewakabidhi jukumu hilo la kusimamia hapo. Lakini kama ulivyosema, umeona pale Kipoka Sekondari walimu walivyoweza kusimamia, na tunataka sasa tuhakikishe kwenye shule zetu kuna klabu za mazingira, kuwe na klabu za mazingira ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwenye shule zetu. Tunataka muda wote kwenye shule zetu tukipita tunakuta kijani, lakini sio kwenye shule tu, hata iwe kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, kwenye ofisi zote za serikali. Lakini hili tutalihamishia hata kwa wananchi wetu. Utaona ukienda kwa mfano pale, ukiingia Umalisite pale ndani, nenda pale utakuta mazingira ni mazuri muda wote, ni kijani tu. Sasa ile tunataka na kwingine kote, mule mnamohitajika kupanda miti tupande miti. Unaona, tuhamasishe wananchi wetu kupanda miti ili tuwe na kijani ya kutosha.
Kwa hiyo tunaenda kulisimamia hili la mazingira, na mazingira haya kama nilivyosema mwanzoni, hatuendi kuyaangalia tu mazingira kwa maana ya upandaji wa miti, na ni usafi kwa ujumla. Usafi kwa ujumla ndio tunaenda kusimamia baada hata kukamilisha uundaji wa hivi vikundi vyetu. Lakini kama ulivyosema, na mimi najiandaa kweli kuja kuandaa tuzo ya mazingira. Hata Mheshimiwa Rais ameshafanyaga hivi na TBC tuliona walipataga tuzo ile ya mazingira. Sasa na mimi najiandaa, tutakaa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tuangalie, tuweke modality nzuri za utoaji wa tuzo za mazingira kwa wale ambao watakuwa wamefanya vizuri. Na hii itakuwa ni motisha kwa wengine. Hata tumbaku inatumia miti mingi kama kuni. Lakini wenzetu wa tumbaku ni wapongeze, wana utaratibu mzuri sana. Miti wanapanda miti. Kule kote kule kwenye kilimo cha tumbaku utakuta kuna programu ya upandaji wa miti, wana vitalu vya miti na kila mwaka wanapanda miti ya kutosha. Mwaka jana nakumbuka tumeshiriki pale Lupa kwenye upandaji wa miti. Kwenye yale maeneo ya uchimbaji, kwa kweli mimi nataka unaweza nikawapongeza kwa kiasi kubwa, uharibifu wa misitu yetu sio mkubwa sana. Na hata kwenye maeneo yale wanayochimba kwenye hifadhi bado wamekuwa na utaratibu ule kwamba una miti unayokata, lakini una kawaida kurejesha ile miti ambayo umeikata pale, na bado mazingira ni mazuri. Kwa hiyo wachimbaji hawaharibu misitu yetu, ila misitu inaharibiwa na wachomaji wa mkaa na waanzishaji wa mashamba holela. Kwa hiyo tunaenda tupambane na hili la uanzishaji wa mashamba holela na ukataji wa miti ovyo kwa ajili ya uchomaji wa mkaa.
Afisa elimu ya awali na msingi pamoja na afisa elimu sekondari wanaeleza namna watakavyotekeleza maelekezo ya mkurugenzi mtendaji maeneo wanayowasimamia ili kuhakikisha utunzaji wa mazingira unapata nafasi kwa wanafunzi wawapo shuleni na baadaye wakiwa katika maisha yao ya kawaida.
Kwanza iliyopo ya mazingira iko kwenye mitaala yetu ipo kwenye masomo yetu ya kila siku ya sayansi, maarifa ya jamii. Kwa hiyo hiyo elimu inatolewa. Na miti ambayo tumeona kwamba ni rafiki ni miti ya matunda. Ili kupanda miti ya matunda inasaidia katika chakula cha mchana, hata chakula cha jioni, yaani chakula chochote shuleni inatumika kama matunda baada ya mlo. Kwa hiyo imekuwa ni motisha sana kwa watoto kuyatunza ile miti. Kwa hiyo tuliweka malengo kwamba kila mwaka angalau kila kama itishuke chini ya miti 20. Kwa hiyo mwaka uliopita wa 2023 tulifanya ufuatiliaji tukahakikisha kama je, hiyo tuliweka 20 kila shule miti 20 inawezekana. Tumekuta imezidi. Baada ya tulikuwa tumia 1800 tumekuta kwamba iko 2200. Kwa sababu kuna shule ambayo ilipata miti mizuri na ikaitunza, na bahati nzuri hii miti imeweza kusurvive, na mingine miti imeanza kutoa, inatoa matunda, kwa maana mpera, mapapai, machungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni motisha kwa mfunzo, hasa na miembe. Miembe na hiyo nimekuwa ni rafiki sana sana hata upande wa Kipembawe. Kwa hiyo na mwaka huu tunaendelea na slogan hiyo ya kuendelea kwamba lazima tuendelee kupanda miti ya matunda ambayo imeonekana ndio rafiki kuliko kupanda miti ambayo haitoi matunda, ni hata utunzaji wa watoto hauoni umuhimu zaidi. Na hata kupitia hiyo klabu za mazingira na matangazo kwa wanafunzi ya jumla, ukikao shukuru baraza, wanaelimishwa elimu walioipata ya kwa miti shuleni ya matunda, na baadhi ya miti mingine wanayoipata wanaenda nayo nyumbani, kwamba huu mti nakupa ni ukute nyumbani, umekuwa na wewe kama wewe unakula na wewe matunda na wazazi nyumbani, lakini umwambie mzazi huu mti ni mzuri kwa katika matunda ya kila mara. Kwa hiyo unakuta na wanaotoka miti mingine tunawapa, wanaenda wanatunza nyumbani, na yenyewe miti inaendelea kuishi na kuvumilia na kutoa matunda. Kwa hiyo elimu unavyowaambia wanafunzi wanaipeleka, lakini kuna mikutano ya wazazi ambayo inafanyika mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo mikutano ambayo wanasomea matokeo na ajenda moja wapo ni ya kudumu ambayo sisi tumeisimamia katika ngazi ya wilaya. Ni lazima ukumbushe masuala nini ya mazingira na upandaji miti na miti ya matunda, ili watoto waweze kuwa nakula matunda mara kwa mara, iwasaidie katika afya zao za kila siku. Lakini kikubwa sasa, watoto wakishaelewa uzuri wa mazingira, kwa mfano watoto wenyewe ndio wana watundu, wanaweza kuwasha moto kiholela kama msemo ya mchezo. Kwa hiyo na sisi tunaambia kwamba usichome moto ovyo, na hata kama wakati wa kuchoma takataka wanakuwa makini kiasi gani ili moto usiweze kusambaa katika kiangazi. Kwa hiyo licha ya kupanda ile miti, lakini na kuchoma miti ambayo si ya matunda, na yeye ni uharibifu wa nini wa mazingira. Kwa hiyo elimu hiyo inazidi kutolewa kwa kazi na kwa nguvu zote, ili angalau mtoto anayeona moto umetokea sehemu fulani atoe taarifa au asaidie kuona kwamba lazima moto aweze kuzima kuliko kuharibu mazingira kwa kuchoma moto na kwa kutopanda miti mara kwa mara.
Elimu ya upandaji wa miti kwa wanafunzi wetu tumeendelea kuitoa zaidi, lakini ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana na idara za mazingira Tumeweza kuweza kupita kwenye shule mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya utunzaji wa mazingira, lakini na wao kwenye baadhi ya maeneo wameweza kutoa msaada wa ugawaji wa miti ili kuhakikisha kwamba kila shule inapanda miti kwa lengo la utunzaji wa mazingira. Lakini kupitia uongozi wa shule kuhakikisha kwamba watoto wanajua nini umuhimu wa mazingira, ikiwa ni sehemu ya kujistiri wao kwenye afya zao za msingi. Kwa tuliweka utaratibu kwenye shule zetu ili kuhakikisha kwamba miti hii inatunzwa kupitia uongozi wa shule, basi angalau kila mtoto apewe mti wa kuweza kuhudumia, kwamba miti imepandwa ambayo imepandwa, lakini watoto wanashiriki moja kwa moja kwamba mti fulani na miti fulani anayemwagilizia ni mwanafunzi huyo. Lakini muda huo ambao hawasili vipindi vya watoto ni muda kawa ni faida kubwa ya kutoa elimu kwa wazazi, kwa sababu wao ndio wanaishi na wazazi wao kwa nyumbani. Tunatoa elimu, lakini na wao wakirudi nyumbani inakuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri. Na tunajua kwamba mazingira yakiisha kuwa mazuri, maana yake hata milipuko ya magonjwa inawezekana isiweze kutokea, kwa sababu tayari watoto hawa wanakuwa tayari wameshajiweka katika mazingira ambayo kwao ni salama na katika mazingira yao ambayo yanawazunguka. Miti kama miti inapandwa kwenye shule zetu za sekondari, na miti inapandwa sehemu kubwa ni miti ya maembe, yale ya matunda ndio ambayo tunahamasisha kule mashuleni waweze kupanda. Sisi tunachoambia kwamba wakawe mabalozi na wawe sehemu ya kuweza kutunza mazingira haya. Na kama tunafahamu kwamba slogan kwetu unakata mti unapanda mti. Kwa maana kama tukipitia elimu inayotolewa kule mashuleni kwao, kwamba wanapotoka katika mazingira ya shule na wao waenda kwa mabalozi wazuri kule ambako wanaenda kwenye jamii zao. Tuna imani kwamba elimu tunayotolea na wao watakuwa sehemu ya msaada ili kuweza kuelimisha jamii yao katika dhana nzima ya kutunza mazingira kwenye jamii zetu.
Mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira amesema wanafunzi ni wadau muhimu sana kwenye uhifadhi na utunzaji wa mazingira, huku akisema halmashauri ya wilaya ya Chunya tayari walishaanza kutunza kundi hilo la wanafunzi katika shughuli mbalimbali za uhifadhi na utunzaji pamoja na uendelezaji wa mazingira.
Kitengo cha Maliasili na Hifadhi ya Mazingira kina majukumu kama 11 kwa kulingana na muundo mpya wa serikali za mitaa, lakini yao majukumu makubwa ni kulinda, kuhifadhi na kusimamia rasilimali za maliasili na utunzaji au uhifadhi wa mazingira. Namna ya kwanza, tunatekeleza ile sera ya misitu, sera ya taifa ya misitu ya kupanda miti 1,500,000 kila mwaka, kila halmashauri, ambayo sasa hii tunashirikisha wadau mbalimbali. Mojawapo wadau ni makampuni yanayohusika na kilimo cha tumbaku, ikiwa pamoja na wakulima katika vyama vyao vya msingi, lakini wadau muhimu ni shule za msingi na sekondari. Kama kitengo tunashirikisha shule za msingi na sekondari kupitia klabu za mazingira zinaitwa environmental clubs katika mashule, ambapo tunawafundisha elimu ya utunzaji wa mazingira, lakini tunawashirikisha kwa vitendo katika kuanzisha vitalu vya upandaji miti na namna ya kupanda miti. Ile elimu wanaoipata wataipeleka majumbani na kwa wazazi kuwahamasisha. Miongoni mwa shule chache tu ambao tumefanya nazo kazi ni pamoja na shule ya msingi Sangambi. Tushakuwa na kitalu cha miti pale, wanafunzi waliotesha miti wakaipanda kwenye maeneo yao. Shule nyingine ni shule ya sekondari Makongorosi, tulisha kufanya nao kitalu, wakaotesha miti na kupanda kwenye maeneo yao. Lakini pia shule ya msingi Mkola ni baadhi ya shule chache kuzitaja, bila kusahau shule ya msingi ya Chalango. Na kumekuwa na mwitikio mzuri tu kwa walimu na wanafunzi. Lakini ili kufanya vizuri waga tunatoa motisha pia Mwalimu wa mazingira pamoja na wale wanafunzi wa klabu ya mazingira ili kupata hamasa namna nzuri ya kushiriki. Mafanikio yako mazuri, tumeweza kupanda miti mbalimbali, mingine ikiwa ni miti ya matunda katika mashule na tumeona wameitunza. Kwa mfano shule ya sekondari Kipoka tumepanda miti ya matunda na wameitunza vizuri, kadhalika shule ya msingi Kumungu. Kwa tumeona ambavyo mwitikio umekuwa mzuri na inahitaji effort labda kufikia shule nyingi zaidi, na hii elimu ikipelekwa na ikajulikana vizuri kwa wanafunzi itasaidia mpaka kwa wazazi. Moto kubwa naweza nikasema pia ni uelewa au utayari wa baadhi ya maeneo. Kama tunavyojua kwamba wilaya yetu ya Chunya ni wilaya ambayo ina misitu ya asili mingi. Kwa watu kuona umuhimu wa kupanda miti imekuwa ni changamoto, kwa jua miti si ipo tu. Lakini nadhani hiyo ni challenge kubwa au changamoto kubwa ambayo tunajitahidi kuifikia kwa maana kwa kutoa elimu kwenda mazingira. Na pia utunzaji wa mazingira ni fursa kiuchumi. Kwa wanafunzi wakielewa vizuri utunzaji wa mazingira, wanapotoka mashuleni bado wanaweza katika vikundi vyao wanaweza wakaanzisha bustani za miti ambao wataweza kuuza miti. Kwanza wataokoa mazingira, lakini pia watajipatia kipato.
Makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Kipoka, Mwalimu Molisi Naftari Mbwilo, amesema pamoja na juhudi kubwa na nzuri zinazofanywa na shule hiyo katika kutunza na kuhifadhi na kuendeleza mazingira, uhaba wa maji ya kutosha wakati wote ili kutekeleza shughuli ya mazingira shuleni hapo imekuwa ni tatizo linalokwamisha juhudi zao. Mwalimu Mbwilo pamoja na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo inawapatia ushirikiano katika suala la kupanda na kutunza lakini pia kuendeleza miti hiyo, amewataka wadau wengine kutoka taasisi mbalimbali kutupia jicho la pekee ili ile dhana ya kuwapatia elimu wanafunzi ya utunzaji wa mazingira itimie na wao wakatoa elimu hiyo kwa wazazi. Kwa msisitizo mkubwa, Mwalimu Mbwilo amesema siri ya Kipoka katika utunzaji wa mazingira umejificha kwenye ushirikishwaji, ambapo mkuu wa shule ametambua mazingira yanahitaji nguvu ya pamoja, hivyo amekuwa akiwashirikisha ipasavyo walimu na watumishi wengine waliopo katika shule hiyo.
Siri kubwa ya kwenye ile eneo la kutunza mazingira ni ushirikishaji. Kwa shule amekuwa akiwashirikisha walimu, hasa mwalimu wa mazingira, na amekuwa akitoa sapoti kubwa. Tumekuwa tukiwashawishi wanafunzi vile vile na kutoa elimu ya namna ya kutunza mazingira. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba haya mazingira yanakuwa safi na yanakuwa ya kijani muda wa masika na muda ambao sio wa masika.
Mwalimu Yose Elisaria Sarakikia kutoka shule ya sekondari Kipoka ndiye mwalimu wa mazingira wa shule hiyo, na anasema uwezo wake wa kutunza mazingira ni jambo ambalo alipewa na Mungu mwenyewe na ni jambo analolipenda kulifanya.
Kwa kweli passion kwanza mimi ninayo. Nafikiri ni jambo ambalo nimezaliwa nalo, labda pengine tunaweza kusema Mungu ameniumba hivyo, kwa sababu kuanzia mazingira niliyokulia ni mtu wa mazingira, na hata nilivyokuja hapa Kipoka nikaona kwamba mazingira yanafaa, basi kwa kushirikiana na mkuu wa shule pamoja na walimu wenzangu tukapata na msaada kutoka kwa mkuu wa wilaya. Kama mnavyoona hii miti yote ni mkuu wa wilaya ndiye aliyetuletea, kwa kushirikiana naye akatupa miti, ndio tukaanza kuipanda kwa kushirikiana pia na wanafunzi watoto ambao tunao hapa, tukaanzisha hii programu ya upandaji wa miti. Kwa swala la maji, ni kweli hapa hatujaliwa kuwa na visima au maji ya kutosha, isipokuwa tu nyuma ya eneo la shule kuna sehemu ambapo mvua zikinyesha maji huwa yanajikusanya kidogo. Kwa hiyo ndio wanafunzi huwa wanaenda pale na sisi tukiwasimamia, wanachukua yale maji, tunakuja tunamwagilia. Kwa hiyo kwanza tu ile courage ambayo mimi ninayo pia nimejaribu kuiingizia kwa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi nao wanatusapoti kweli kwa ajili ya kuitunza hii miti. Tunaamini kwamba walimu ni wengi ambao wanaweza wakawa na courage, wanaweza wakawa na passion. Kama kuna mwalimu yeyote ambaye anaweza akafika tukajifunza zaidi namna ya kuendelea kuitunza miti hii, Kwa mustakabali wa kuendana na hali ya hewa nzuri, basi tunawakaribisha. Kwanza miti tunayo ya aina nyingi. Tunayo miti ya matunda kama mnavyoweza kuona pembeni huku kuna maembe, lakini tuna miti pia ya machenza, tuna miti ya machungwa na miti mingine hii ya vivuli tu vya kawaida. Na tulijaribu kuipendelea sana miti hii kwa sababu kulingana na maeneo yetu haya, ni miti ambayo inaweza ikaendana na hali halisi ya hewa ya eneo letu hili. Mwaka huu tumepanda miti 100 ambayo tulipewa na mkuu wa wilaya, na alituahidi kwamba mwakani atakuja anaweza akatuletea miti mingine. Kwa hiyo tunategemea pia mwakani kupokea miti mingine ambayo tunaweza tukaendelea kuipanda. Kila mmoja afahamu umuhimu wa miti na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo kama fursa itapatikana kwa ajili ya kupeleka knowledge, kupeleka maarifa kwa wazazi au watu wote ambao wanatuzunguka, basi tutaitumia vizuri. Lakini matazamio yetu ni kwamba kila mtu, awe ni mzazi awe ni mtoto, wa kiume wa kike, afahamu umuhimu wa mazingira na utunzaji wa miti kwa ajili ya afya zetu na kwa ajili ya ulimwengu wa sasa. Pia na jitihada ambazo tunazifanya, lakini bado tuna changamoto ndogo ndogo ambazo kimsingi kama tunaweza tukazirekebisha, basi tunaweza tukaongeza ustadi zaidi kwenye utunzaji wa mazingira, hasa kwenye habari ya miundombinu. Kama nilivyosema kwamba tuna changamoto sana ya maji hapa ambayo kimsingi tunatakiwa kuyafata kama mita kadhaa kutoka eneo la shule. Kwa hiyo natamani kwamba at least tungekuwa na visima vya kutosha eneo hili la shule, lingetusaidia zaidi kutunza haya mazingira kwa ajili ya kumwagiliaji, lakini pia tungepata nafasi nzuri ya kuzungumza na wazazi pia na wenyewe tuwape elimu kidogo kuhusiana na mazingira. Kwa hiyo miundombinu bado haijakaa vizuri, miundombinu, lakini pia kama tutapata wadau wa kuendelea kutupa support ya miti tofauti tofauti kwa ajili ya kuendelea kupanda eneo la shule, na yenyewe tutawashukuru.
Kupata elimu ni jambo moja, na kuipokea lakini pia kuifanyia kazi na kuiishi ni jambo jingine kabisa. Wanafunzi wanaoongozwa na Mwalimu Sarakikia wamejibu vyema swali lililoulizwa kwao kwamba wanaipokeaje elimu ya utunzaji wa mazingira wawapo shuleni? Je, wanaiishi elimu hiyo wawapo nyumbani? Na je, wanafikiri elimu hiyo inapaswa kuendelea kuiishi hata watakapokuwa wamemaliza shule?
Nimejifunza vitu vingi ikiwepo kupanda maua, miti ikiwepo na matunda, mazingira yetu ya hapa Kipoka Sekondari. Kutokana na miti ya matunda tunajivunia kupata matunda. Kwa mfano tunaweza kufanyia biashara, hewa safi kutokana na miti hiyo. Pia kutokana na elimu hiyo nimeweza kupeleka elimu hiyo nyumbani. Nyumbani pia tumeweza kupanda miti, maua, eneo ni safi na pia tunapata hewa safi na nzuri. Kutokana na elimu hiyo inaweza ikanisaidia kwa maisha yangu ya baadaye.
Tangia nimefika hapa Kipoka Sekondari nimejifunza vitu vingi kuhusiana na elimu ya mazingira, na mpaka sasa nimepanda miti na miche kadhaa ya maua kupitia elimu hii. Na kupitia hii elimu nimefikisha nyumbani pale ninaporudi nyumbani kuwa kama sehemu ya mfano kwa kwenye familia na jamii kwa ujumla kupanda miti. Kwa maana nimepanda miti mitatu ya matunda na miche minne ya maua, ikiwa kama sehemu ya kuwa mfano mzuri kuwakilisha swala zima la elimu ya mazingira.
Pia nyumbani tunawashauri upandaji wa miti pamoja na maua. Kwa mfano mimi nyumbani tumepanda miti mitatu na miti ambayo ilijiotea na yenyewe iko minne. Kwa jumla tuna miti 7. Na elimu hiyo hiyo ya mazingira ninayoipata hapa shuleni itaweza kunisaidia katika maisha kwenye shughuli mbalimbali, hasa tukianza kwenye shughuli za uchumi, ambapo kwenye kilimo, uvuvi na mengineyo, ambapo tunaweza kutunza mazingira vizuri na kujipatia kipato bila kuharibu hayo mazingira.
Juhudi mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa kuhakikisha uharibifu wa mazingira unadhibitiwa, lakini elimu ya umuhimu wa kulinda na kutunza na kuhifadhi mazingira bado haijatafsiriwa vizuri katika fikra za wananchi wengi, wakiwemo wananchi wa Tanzania.
Kuwekeza kwa wanafunzi waliopo shuleni ni njia mbadala ya kuhakikisha elimu ya utunzaji, uhifadhi na uendelezaji inakuwa sehemu ya maisha ya kila siku ya kila mwananchi. Wakati huo, taasisi mbalimbali zinapaswa kufanya tafiti juu ya kuwatumia wanafunzi pia katika mapambano ya uharibifu wa mazingira unaoikumba dunia. Chunya tutaendelea kupambana na uharibifu wa mazingira kwa njia zote na mbinu zote, kwani faida ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira inaanza na mimi mwenyewe na baadaye ni faida ya taifa na dunia kwa ujumla. Wahenga wa mihengo bila shaka walihenga kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Si kudumisha usafi wa nyumbani tu, bali kulinda mazingira ni jukumu letu sote. Jamii isiyolinda mazingira inajipalia makaa yenyewe. Kudumisha usafi kokote, popote na momote ni kuepusha maradhi ambayo yangetupata hapo baadaye. Linda mazingira, tunza mazingira ili yakutunze. Makala hii imeandaliwa na Joshua Sengo kutoka kitengo cha mawasiliano ya serikali Chunya. Wapiga picha ni Bi Fatuma Mtweve na Sulemani Shekonga, wote kutoka kitengo cha mawasiliano ya serikali Chunya. Na msimuliaji wa makala haya ni mimi Bahati Teidi. Nikuombe endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya halmashauri ya wilaya ya Chunya. Tunapatikana kwenye tovuti www.chunyadc.go.tz. Instagram ni chunya_official, lakini YouTube ni Chunya DC Online.